Mtazamaji, tangu kumalizika kwa msimu uliopita wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara, timu ya Simba imekuwa ikihusishwa na mipango mbalimbali ya kuwasajili wachezaji wa ndani na nje ya nchi. Hawa ni baadhi ya wachezaji wanaohusishwa na Simba mpaka sasa. Simba inahusishwa na beki wa kati kutoka Ivory Coast, Suleiman Coulibaly, miaka 26, anakipiga katika klabu ya ASEC Mimosas. Akiwa ASEC ameiwezesha timu hiyo kushinda ligi 1 mara mbili na Copa Nation mara moja. Pia timu ya Simba inatajwa kuwa kwenye mazungumzo na mchezaji wa CS Sfaxien ya Tunisia, Balla Moussa Conte. Inaelezwa kuwa mchezaji huyo awali alikuwa akihitajika katika klabu ya Yanga, lakini kutokana na ofa iliyotumwa mchezaji huyo aliweza kuikataa na Simba kutuma ofa kubwa zaidi, hivyo anatazamiwa kuwa katika klabu ya Simba msimu ujao. Timu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na kiungo namba 10 wa Coton Sports FC ya Cameroon, John Bosco Nchindo, miaka 23. Nchindo anaelezwa kuwa mwenye uwezo mzuri wa kupasi, kuasisti na kufunga. Simba inamtafuta namba 10 mwenye uwezo wa kufanya shughuli hiyo anayoifanya mchezaji huyo John Bosco Nchindo, miaka 23. Pia zipo taarifa zinazoeleza kuwa timu ya Simba imemsajili mchezaji Mofesa Kalindiula, miaka 27. Msimu uliopita amecheza timu ya Haras Ondod na kabla ya kutimkia Misri alikipiga na ASEC Mimosas na baadaye kutimkia Tunisia. Pia timu ya Simba iko kwenye mazungumzo na timu ya JKT ili kunasa saini ya mlinzi wa kushoto wa timu hiyo Kalim Faume. Mchezaji huyo amepita Biashara United, Alliance, JKT na Kagera Sugar. Simba wanamtaka mchezaji huyo ili kuimarisha eneo lao la ulinzi. Pia timu ya Simba kabla ya kumalizika kwa msimu uliopita imekuwa ikihusishwa na mchezaji Mabululu. Mabululu ni miongoni mwa wachezaji wanaohitajika Simba. Ikumbukwe Mabululu alianza kuzungumzwa kabla ya kuisha kwa mechi ya kombe la shirikisho kati ya Simba na Al Ahli Tripoli ya Libya anayocheza mchezaji huyo. Simba bado wanamuinda mchezaji huyo ili kuja kuisaidia timu hiyo kuwania makombe ya ndani na nje ya ligi. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao mpaka sasa wanaelezwa kuwindwa na timu ya Simba Sports Club ya Tanzania. Mtazamaji wa TNTV, tutaendelea kukujuza iwapo kutakuwa na mabadiliko au ongezeko la wachezaji wanaohitajika ndani ya Simba. Hii ni TNTV, usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na kucomment.